Kigumu kama kumweka mtu mtukati. Baby, sasa hivi Nasibu wewe kakaangu, rafiki yangu, ndugu yangu, which is so lazima tuongee au tuwe karibu tena, but in the industry you are still the person I'm gonna respect forever. Ila huo sema sio mzuri. Kama mwanamke wako Zuchu kweli na hivyo inavyoonekana, mpaka juzi kwa interview imeonekana na watu tumeona, jamani ikiwezekana au tufanye kampeni, kampeni imeombwa hasa. Na kama ikiwezekana kampeni basi kwa nini unaruhusu mpaka mwanamke anaongea vile kwenye media, unaomba kampeni, unaomba nini? Inawezekana pia ukulipenda hilo jambo au mwenyewe alishindwa kuvumilia akaona ngoja niongee, kwa sababu ukiangalia comment zake zote, utaolewa lini, utaolewa lini? Kuna muda umemtia mabaya. Hizi trauma unamtraumatize, unamfanya jinsi. Mimi najua hisia anayoipitia ni mwanamke mwenzangu end of the day. Umeelewa? Unamtraumatized. Kuna siku inabidi uje mwenyewe uongee Nasibu. Uwakanye watu hadharani, kwa sababu baby watu wanakuogopa wewe, hawamuogopi mtu yoyote wa karibu yako. Nakwambia ukweli. Yaani watu wanakuheshimu wewe. Hawamheshimu mtu yoyote, labda mamako Bisandra. Nakwambia watu wengi wanakuheshimu wewe, wanakuogopa wewe, wanataka ukaribu na wewe. Kwa hiyo wewe kama kuna kitu unataka kiachwe, unaongea na watu wako na unaweza. Jamani, jamani,